Yeah, how are you doing? Okay, so leo nataka nikufundishe jinsi ambavyo unaweza kwenda hospitali ikiwa una tatizo na jinsi ya kumuona daktari. Okay? Ni maneno gani ya Kiingereza ambayo unaweza ukayatumia ili kupata huduma. Sawa? Kwa hiyo somo letu ni see a doctor, yani muone daktari. Sawa? Okay. Unapofika kwenye mapokezi pale, kuna maneno ambayo unaweza ukayatumia ili kupata huduma. Sawa? Kwa mfano kabla ya mapokezi kuna mambo ambayo mara nyingi yanatupeleka kwa daktari. Labda tunahisi kutapika. Kutapika kwa Kiingereza ni vomiting. Sawa? Yaani ni ile hali ya kutapika, vomiting. Vomiting, jinsi kutapika, sawa? Alafu maneno mengine ni toothache. Toothache. Toothache maana yake ni maumivu ya jino. Sawa? Toothache. Alafu kuna headache. Headache. Headache ni maumivu ya kichwa. Alafu kuna neno fever. Fever. Fever ni homa. Labda mwili umepata joto kwa una homa. Homa ni fever. Sawa? Alafu tuna sore throat. Sore throat. Haya ni maumivu ya koo. Labda una vile vidonda vya kwenye koo. Sawa? Koo ni sore throat. Kwa hiyo huenda ukaenda kwa ajili ya mambo kama hayo. Kwa hiyo angalau umejua. Okay, sawa. Sasa pale reception pale kuna maswali ambayo, kuna jinsi ambavyo unaweza ukaanza mazungumzo. Kwa mfano, I am not feeling well. Can I see a doctor? I am not feeling well. Can I see a doctor? Yaani maana yake sihisi vizuri. Ninaweza kumuona daktari? I'm not feeling well. Can I see a doctor? Ili ni unaweza ukaanza kwa maneno kama hayo. Au wakati mwingine una daktari wako pale, sasa unamuulizia, unaweza kusema I would like to see doctor, afu unataja jina lake, labda Dr. John. I would like to see Dr. John, manake ningependa kumuona Daktari John. Kwa hiyo unaweza ukataja jina lake ikiwa unataka una daktari wako mahususi pale hospitali. Wengine huenda ukawa tuseme mwanamke, sasa unataka kuhudumiwa na daktari wa kike. Unaweza ukaomba kwa kusema hivi, I would like a female doctor if possible. Yaani ningependa daktari wa kike kama inawezekana. So I would like a female doctor if possible. Daftari. Daktari wa kiume ni male. Kwa hiyo kama ni mwanaume unataka daktari wa kiume unasema I would like a male doctor if is possible. If possible, sawa? If possible. Kama inawezekana. Kwa hiyo haya ni jinsi ambavyo unaweza ukaanza mazungumzo pale reception, sawa? Yeah. Sasa kuna maswali ambayo mara nyingi daktari ukishafika anakuuliza. Kwa mfano ataanza huenda what's the matter? What the matter maana yake tatizo ni nini? Sawa, tatizo ni nini? What the matter? What the problem? Sawa? Au anaweza akakwambia ujieleze jinsi una dalili zako. Kwa hiyo anaweza akasema can you describe your symptoms? Symptoms maana yake ni zile dalili za ugonjwa, symptoms. Kwa hiyo can you describe your symptoms? Sawa, symptoms. Kwa hiyo pale anataka ueleze dalili, unajisikiaje, unajifilije. Sawa? Pia kuna swali moja ambalo mara nyingi madaktari wanauliza, ni swali muhimu sana. How long have you been feeling this way? Yaani ni kwa muda gani umekuwa ukihisi hivi? Kwa pale unaweza ukamjibu siku 2, siku 3, wiki, inategemea sasa na ugonjwa wako muda gani. Kwa hiyo how long have you been feeling this way? Sawa? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo mara nyingi daktari anauliza kwa mgonjwa. Sawa? What the matter? Tatizo nini? Can you describe your symptoms? Unaweza kueleza dalili za ugonjwa? Sawa? How long have you been feeling this way? Kwa muda gani umekuwa ukihisi hivi? Kwa hiyo ni jinsi ambavyo daktari huenda akaeleza.
Kwa hiyo sasa unapojielezea jinsi unavyohisi, labda ugonjwa unaohisi, kwa mfano magonjwa yako mengi, lakini tutafikiria mambo machache tu. Kwa mfano kichwa kinauma, utasema I have headache. Headache, I have headache. Headache ni maumivu ya kichwa. Kwa njia rahisi tu ya kujieleza kuhusu maumivu ya kichwa, I have headache, maana yake nina maumivu ya kichwa. Sawa? Kichwa, yani maumivu ya kichwa. Sawa, njia nyingine au huenda ugonjwa mwingine au jinsi nyingine ya kujieleza unavyohisi, labda una homa, utasema I have a fever. Nina homa, inamaanisha mwili umepata moto. I have a fever. Sawa? I have a fever. Unaweza ukasema hivyo kulingana na jinsi unavyohisi. Wakati mwingine unasikia kizunguzungu, unahisi kizunguzungu. Unajua unaweza ukasemaje? I'm feeling dizzy. I'm feeling dizzy. I'm feeling dizzy. Dizzy ni kizunguzungu. Kwa ninahisi kizunguzungu. Hiyo ni jinsi ambavyo unaweza ukamweleza daktari wako. Sawa. Pia labda unahisi kichefuchefu. Kichefuchefu ni ile hali inayosababisha mtu atapike, atake kutapika. Sawa. Unaweza ukasema I am feeling nauseous. I am feeling nauseous. Nauseous ni ile hali ya kichefuchefu. Sawa. Na ninahisi kichefuchefu. Sawa. Au kama kifua kinauma, una maumivu kwenye kifua, unaweza ukasema I feel pain in my chest. I feel pain in my chest. Kwa angalau hii ni jinsi ambavyo unaweza ukamuona daktari na ukajieleza. Sawa? Ni somo fupi lakini linasaidia ikiwa unaenda hospitali. Okay?